Baba na Mungu wa mbinguni, tunataka kukuabudu kwa njia ya neno lako takatifu. Mimi niliye mnyonge niko hapa mbele, watu wako wameishi, nifanye kueleweka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na mwisho Bwana ukatufanye wote kuwa vyombo vyako, hasa katika chama hiki cha ATAPE na kuibeba kazi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Nenda nami kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Fungua Biblia yako kwa namna yoyote ile. Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 10, kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, na malaika wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Hakuja hivi hivi tu, akaingia Yerusalemu. Hapo naomba napo upachukue. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wangapi sasa? Wengi sana, na ngamia wachukuao manukato, dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikiria Suleiman, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Ndipo Sulemani akafumbua maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichwa mfalme asimwambie. Naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyekuwa ameijenga, sio hicho tu, na chakula mezani pake, na watumishi wake walivyokaa, na kusimama kwao wangoje wake, na mavazi yao, wanyweshaji wake, na daraja yake kupandia mpaka nyumba ya Bwana. Daraja yake kupandia nyumba ya Bwana. Roho yake iliizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizosikia katika nchi yangu za mambo yako na hekima yako, lakini mimi sikusadiki habari hizo hata nilipokuja kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizosikia. Heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote, wakisikia hekima yako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme, fanye hukumu na haki. Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi sana na vito vya thamani, wala hukuja tena wingi wa manukato kama huo malkia wa Sheba aliyompatia. Mstari wa 24 tutamalizia hapo, anasema ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake, ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni.
Funga Biblia sasa unisikilize. Leo tutajifunza pamoja mada ambayo inasema fursa kutoka Sheba. Fursa kutoka Sheba. Naye malkia wa Sheba alipoona hekima yake Suleiman na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula na watumishi wake na daraja aliyojenga kwenda kwenye nyumba ya Bwana, roho yake ikazimia. Ulimwengu huu watu wanafanya mambo mengi sana yanayoingia kwenye rekodi za dunia. Wengine wanacheza mipira kwa kujitoa kweli kweli, wanariadha hao. Wengine wanafanya mashindano mpaka wanaita umisi. Niliwahi kukutana siku moja na misi wa mazingira katika nchi nzima ya Uganda, na nilikutana naye airport, anaenda Ufilipino. Sasa wakati nimekaa pale airport na kula, tukaanza kubadilishana mawazo pale. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi narudi Tanzania. Wewe unaenda wapi? Sasa naenda Ufilipino kwenye mashindano. Anasema nini? Nikamuuliza nini kinachokufanya utamani sana haya mashindano mpaka unasafiri kiasi hicho? Akasema la kwanza pesa, lakini la pili umaarufu, niingie kwenye rekodi za dunia. Sasa nikamuuliza masharti yakoje ili uweze kuwa misi wa mazingira pengine mpaka mataifa mbalimbali unavyotaka. Akaniambia cha kwanza uwe mwembamba. Yaani uhakikishe unakuwa nini? Mwembamba. Sasa unafanyaje? Anasema hata kula usile sana. Nikamwambia sasa unaenda Ufilipino unachukua masaa mangapi? Akanitajia. Nikamwambia si ule kabisa. Anasema nitakula kidogo. Aliagiza chakula hicho, yaani kikombe hivi. Alafu akanywa. Nikamwambia umeshiba? Anasema nimeshiba, japo sijashiba sana, lakini napambania umishi mazingira. Nikaangalia kile chakula, nasema mimi ukinipa hicho tutatukanana tu. Mambo ya kula. Lakini point inayosema kutafuta umashuhuri, umaarufu. Kuna mtu mwingine katika Biblia anamsoma Pastor Kazoka. Yeye alitengeneza bustani inayoelea hewani, ikawa mashuhuri kiasi kwamba ikaingia kwenye maajabu 7 duniani. Na nilipofuatilia kilichomsukuma kutengeneza hicho kitu, unajua ni mwanamke tu. Mke wake alikuwa anaitwa Amitis, na alimpenda sana Amitis aliyetoka Uajemi. Na Amitis alikuwa anapenda bustani. Kwa hiyo kila siku akipewa chakula, akipewa pesa na vitu vingine, anasema bado. Ni kama akaanza kudeka deka, anaringa, anaringa, anaringa. Vipi kula chakula, kula chai asubuhi? Sasa siri mpaka nipate bustani. Mwanaume akasema kama ni bustani tu, nitakutengenezea bustani inayoelea hewani. Ndio nikajua kuna watu wanajua kupenda Bwana. Wewe tu kitenge unaanza kuzima mdomo, tena nguo ya makambi tu unakasirika. Mwanamke anadai nguo ya nini? Ya makambi. Una sasa umeanza kudaidai hapa, sijui nini. Akina mama simngesema amina, nawatetea ujue hapa. Shauri yenu. Amina ya wapi na wewe hapa? Yaani pointi yangu nayosema, kuna watu hawaoni shida kufanya mambo ambayo yanaleta umaarufu duniani. Lakini mimi cha maana nilichoona, ndugu zangu wanaATAPE na watu wa Mji Mpya na mnaonifuatilia, cha maana kuliko vyote ni hiki: kufanya mambo yatakayolitukuza jina la Bwana, yatakayoleta utukufu.
Za Bwana. Kwa hiyo hapa nampata Suleiman. Hakubahatisha. Alipopata fursa ya kuwa mfalme akasema nitateka mataifa yote, kwa sababu mataifa mengine yana fursa, mataifa mengine yana vitu, na wanapaswa hivyo vitu wavilete vijenge ufalme wa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo akajiweka katika mkao wa kiwatape, akajiweka katika mkao wa kuvutia watu. Akasema nitahakikisha kwamba walioko wote wanaotuzunguka wote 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 wote, nitafanya kitu ambacho kitawasha masikio ya watu, lakini nitakifanya kwa ajili ya Bwana. Hata nikuulize wewe, hivi ni kitu gani ambacho umefanya hapa tangia umeanza kuwa Mkristo? Una jambo ambalo umefanya limewasisimua watu. Tuna jengo kama hili, nisikilize, wakitokea watu wachache kama wakina Suleiman, hili jengo kwa miaka michache linaisha. Jamani, haleluya. Ila waliosema tutafanya kwa ajili ya utukufu wa jina la nani? Kwa hiyo hichi kisa ukikifuatilia kina vitu vitatu tu, ama vingine unaweza ukavipata. Mimi vitaje afu tumalize. La kwanza, jambo lolote ambalo tunalifanya kwa ajili ya Bwana ama hata kwa ajili yetu lina mguso na linaathiri watu kwa njia hasi ama chanya. Huyu bwana anajenga, Suleiman ameanza kujenga nyumba ya Bwana kama hekalu lilijengwa kwa miaka 20. Lakini nilichokipenda ni hiki, Sulemani hakujenga nyumba ya Bwana tu, hakujenga nyumba yake tu, alijenga na nyumba ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo huku nyumba yake inaendelea, huku anajenga na nyumba ya Bwana, na hana habari, kwa sababu Mungu amempa hekima. Anaendelea kujenga, anaendelea kujenga, anaendelea kujenga, sifa zinatembea, sifa zinatembea. Watu wasema kuna mtu huko, kuna mtu huko sio wa kawaida bwana, anajenga, anajenga. Kuna mtu huko anafanya vitu vinavyoshangaza, kuna mtu anafanya vitu vinavyoshangaza. Baadaye ndipo malkia huyo hakuweza kuvumilia. Na huyu malkia alikuwa anafuatilia anatokea wapi. Wachambuzi wa Biblia wanapishana, wanatoa mapendekezo tofauti. Wengine wanasema anatoka Arabia, wengine wanasema anatoka Ethiopia. Lakini vyovyote vile anakotoka, akasikia mambo hayo yanafanyika kwa ajili ya Bwana, akasema nitakwenda nithibitishe, nitakwenda nifuatilie ndivyo yalivyo. Niwaulize swali, hivi hapa Mji Mpya watu wanasikia mnafanya nini kwa ajili ya Bwana? Watu wakipeleleza wanasikia kitu gani? Mimi nataka nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya ATAPE. Mmeamua kufanya kazi za Bwana na kokote unaisikia. Watu wameona kwamba la maana kuliko yote, acha tusisikike sisi, acha kazi za Bwana zisikike. Kwa hiyo Malkia wa Sheba usingizi ukamkosa, akafunga safari, akasema nitaenda nimsikilize Suleiman. Na nilichokipenda ni hiki, wala sio Malkia wa Sheba tu. Biblia inasema ulimwengu wote wote ukamtafuta Suleiman uso wake, ili waisikie hekima yake na Mungu aliyomtia moyoni.
Hapa wala hahitaji sana kutafuta kusikika, ila ukitafuta ukifanya ya Bwana utasikika Bwana. Ukifanya yanayompendeza nani? Maana Biblia inasema ulimwengu mngapi? Wote. Ukaja unasema twendeni tukamuone Sulemani Bwana. Sio Waswahili wanasema kibaya chaji kibaya chafanyaje? Alafu kizuri chajiuza. Sasa niulize maswali hapa. Wanawake wote wazuri pungeni mkono. Mbona unamwangalia jirani yako? Mimi nimekuuliza wewe. Wengine hamna uhakika kama ni wazuri. Wengine sasa, mchungaji, swali lako hilo, sisi tunamngoja Yesu. Habari za uzuri achana nazo. We dada unatafuta mchumba, nenda tu kwenye ATAPE. Fanya kazi ya Bwana. Ulimwengu wote ukaja kumsaka nani? Suleiman. Wala sio kujitafuta. Ameamua kufanya yanayomtangaza Bwana, yanayoingia katika rekodi, yanayomtambulisha Bwana, yanayoleta utukufu mbele za Bwana. Hebu watu wa Mji Mpya jiungeni na watu wa ATAPE, tuifanye kazi ya Bwana kwa jina la Yesu. Tuvamie vijiji, tuingie kote, tuimalize kazi, Yesu arudi, tukapumzike nyumbani. Kwa hiyo mama huyo akafika Bwana. Na alipofika, jambo la pili ambalo nataka niliseme, Mungu anapenda vitu vizuri. Jamani, Mungu anapenda vitu gani? Vizuri. Tusimtafsiri Mungu vibaya. Kwanza ona vitu ambavyo huyu mama aliona. Alafu Biblia inasema huyu mama alikuwa amebeba vitu moyoni. Kuwa makini na mwanamke aliyebeba vitu moyoni. Unajua mimi nikibeba vitu moyoni, mwanaume anaongea shortcut. Ila mwanamke akiwa amebeba vitu moyoni, kwanza haendi straight. Bwana, habari za siku nyingi, unaendeleaje hapo? Sijui nini. Ila mwanaume akiwa amebeba vitu moyoni, pesa yangu unanipa lini? Unaona, yuko straight. Amebeba vitu moyoni. Anafuatilia Sulemani alivyo. Anaona jinsi alivyotengeneza vitu vyake. Cha kwanza, Biblia inasema alipoiona hekima. Hekima leo yatafsiriwa ni sawa na karama, ni sawa na vipaji, ni sawa na fani, ni sawa na taaluma, ni sawa na kazi unayoifanya. Alipoiona tu, sasa huyu mtu si wa kawaida huyu. Hicho kilimshangaza. Lakini jambo lingine aliloliona huyu mama, chakula cha mezani pake, msosi. Jamani, nini? Msosi. Alivyoangalia kwanza. Na hapa ndipo ambapo sisi tunasifika sana. Huyu bwana dokta alisema kwa kuvaa smart. Lakini hata namna ya kupika. Sema tu vijana wa sasa ndio wanaanza kusahau sahau. Na utapika utaambiwa hiki amepika msabato. Sema tu sasa watu siku hizi kwa sababu vyakula vinauzwa barabarani, na kuku hapo wa kisasa barabarani, na matikiti yaliyokatwa barabarani, na miwa iliyokamuliwa wapi, kila kitu barabarani. Watu sasa hizi wanaacha kuanza kupika. Na unakuta ni binti kabisa, ni kijana anatafuta mke, lakini amesimama anatafuna kuku wa kisasa, alafu anaimba kwaya ya vijana ya Mji Mpya. Au ni mzee kama mzee Karani hapa, natoa mfano, ametoka kwenye majukumu yake huko, akifika anakamata kuku na matikiti, Akifika nyumbani karibu sasa sili sana usiku, kumbe ameshapiga huko nyuma, huko njiani. Lakini huyu mama alipoona, kwanza ni mwanamke, lakini alipoona namna watu wanavyopika tu, mzee, chakula. Kitabu cha Mama White cha kutayarisha njia sehemu ya kwanza kinasema mapishi ni sayansi ambayo kila msichana na kila mwanamke anapaswa kujifunza. Mtu anapika, unapikaje samaki mchuzi umejaa supu mpaka mume wako akila unamwambia vua shati, usije ukachafua shati, tundika kwanza shati. Anakula mpaka supu inashuka kwenye kwapa, mzee pilipili. Kwanza nyanya chungu na bamia na yani zikichemuka hapo hapo jikoni, hii samaki inakatwa mtama, nyanya chungu inapanda juu. Upishi gani? Mume wako akila sasa, wewe mama, mbia jikaze tu. Ndio hivyo, nimerisi haya mapishi kwa bibi yetu mzaa mama. Umemwekea humo, akitembea kama amebeba dumu la maji anatikisika namna hii tu. Mapishi. Nyie hamjui chakula kimebeba na baraka. Kwani nani aliyemwambia mzee kwamba nipikie bwana ili nikupe baraka? Kwa nini hakutoa baraka kabla ya kula kwanza? Baraka zinaendana na chakula. Jifunzeni kupika basi. Jifunzeni. Jifunzeni. Ni sayansi anasema. Sasa mzee wa kanisa akitembelea mzee Manyango, alafu amezoea amepikiwa madagaa yamejaa michuzi, alafu anatembelea nyumba kwa nini? Akafika kwa mama nani hapo? Unaitwa mama nani? Silvana. Amefika pale anambia mzee tia hata suna hapa. Usiondoke, ni mzee Karani. Usiondoke hapa. We mzee atakula. Utashangaa kila Jumamosi jioni. Sasa mama tunatembelea nyumba kwa nini? Kumbe ni kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo alipoiona hekima ya Suleiman, alivyoona chakula cha Suleiman, alivyoona watu wanavyoingia na kutoka. Dokta, ulisema kitu cha maana sana. Kama tumeamua kufanya biashara, tufanye kwa namna tofauti. Sisi ni Waadventista wa Sabato jamani, haleluya. Na hiyo ndio kazi ya ATAPE. Hata kama unauza karanga njia, zifanye zionekane zina namna tofauti. Hata kama unapika, Sheba yaweza kuwa Chalinze. Kuna fursa nyingi ambazo Bwana ameziwekeza hapa. Bwana atujalie kuziona kwa jina la Yesu. Maana Bwana anataka tufanikiwe. Jamani, haleluya. Bwana anataka tufanikiwe. Hapa Chalinze ni Sheba ya leo. Ina fursa. Hivi tunaziona? Na zamani wakati ATAPE ikiwa ina mpaka tokea Morogoro, maeneo yalikuwa makubwa. Lakini sasa hivi kwa sababu tumepunguza kidogo, tunaanza kusogea maeneo madogo madogo. Lengo ni kwamba Bwana atusaidie. Usione kauli mbiu ya ATAPE inayosema akili kichwani alafu pesa. Kazi ya Bwana inahitaji fedha. Narudia tena, kazi ya Bwana inahitaji nini jamani? Pesa. Hata kama utajitoa kwa namna gani, hata kama utakuwa una upendo wa kuifanya kazi kiasi gani, kama hauna means, hauna pesa za kuifanya, huwezi ukafanya.
Kwa hiyo tunaomba Bwana atujalie macho ya kuona. Lakini tunaomba Bwana awabariki katika kazi zenu. Jamani, haleluya. Alafu muujenge ufalme wa Bwana. Ni muda sasa wa kuwekeza katika kazi ya nani? Sio swala la kuhamasishwa. Anatakiwa tu mtu aseme, mzee, tofali lini zije? Mchanga lini uje? Wewe tuambie tu. Usidhani hao jamaa wanavyo. Nilikuwa kule Njombe wakati wa uzinduzi wa mikutano ya Net Event. Usidhani kwamba hao jamaa usifikiri ni matajiri. Ni watu walioamua kufanya kazi kwa mali Bwana alizofanya nini? Walioamua. Chakula alivyokiona, mpangilio wa pale nyumbani, watu wanavyoingia wanavotoka, wanavyoingia wanavotoka, wanavyoingia wanavotoka. Yule mama kilimshangaza. Sio hivyo tu, alivyoona mavazi yao. Jamani, alivyoona nini? Mavazi. Sisi kwenye mavazi hatuna taabu sana. Kwa kuvaa vizuri sisi bwana. Super. Tai. Wala haitupi shida. Si unaona kama kwaya hii hapa imetoka rangi hiyo, rangi gani hiyo ya kina mama? Master J. Ndio mara ya kwanza kusikia rangi inaitwa Master J. Watu wa Mji Mpya mna mambo mapya. Rangi inaitwa Master J. Alo, unaijua rangi ya Master J? Munitafutie na mimi ya Master J niondoke nayo. Master Jero. Master Dielo. Hongereni sana. Mko mbali watu wa Chalinze. Mpaka mnavaa nguo za Master Dielo. Walivyovaa tu. Smartness. Hii ni pana, yaweza kuzungumza vitu vyetu tunavyovifanya. Biblia inaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ni maarifa kwa ujumla wake. Mama akafuatilia. Biblia inasema alivyoona yule mama akasema, kama ambavyo nimeona, kumbe ndivyo ambavyo nilisikia, lakini hata hivyo nilivyosikia na nilivyoona ni zaidi. Alafu hapo ni baada ya kuzinduka. Yaani alivyoona mtu anavyofanya vitu vyake, kama ni biashara anavyoifanya, kama ni kazi ofisini anavyofanya, chochote anachofanya, na nyumba ya Bwana ilivyojengwa, na lile daraja, yani kutoka nyumbani kwake na daraja kuelekea nyumba ya nani? Ya Bwana. Akazimia. Alafu akapepea pepea, ameona tu vitu vya Bwana, akamwambia amka. Sasa akafuata hivi, alizimiaje kwanza? Lakini wanasema alikuwa ni breathless. Nimesemaje hapo? Toothless. Alikuwa yani alishindwa kustahimili. Alivyoviona vitu, alivyoiona nyumba ya Bwana, alivyoliona lile hekalu, akashindwa. Mama akazimia. Alafu baadaye ndio akazinduka. Alivyozinduka sasa ndio anaanza kueleza fursa zilizoko Sheba. Anasema nimesikia, lakini nilichokiona ni zaidi. Wewe umebarikiwa. Alafu anasema wanaheri hawa watu ambao umejaliwa kuwaongoza. Wanaheri watu ambao wanatoka katika nyumba yako. Wanaheri wanaoishi hapa, kwa sababu tumeona hekima yako. Sasa namba 3, Napoenda kumaliza ni hivi. Fani yangu, talanta yangu, karama yangu ni nyenzo ya kuleta watu kwa Yesu. Na haina maana yoyote hicho ulicho nacho kama hakileti watu kwa Yesu. Kitakuwa tu hicho kitu kuwa baraka kama kina manufaa kwenye ufalme wa Mungu. Na kitakuwa hicho kitu, na hiyo fani itakuwa kama tu kina faida kwenye kazi ya Mungu. Pale tu chochote kile kinapogeuka kuwa baraka kwenye kazi ya Mungu, Mungu anakibadilisha kinakuwa zaidi. Mungu ndivyo alivyo. Wale walimu wa zamani waliokuwa wanafanya ualimu kwa kihubiri, Bwana aliwafanya kuwa walimu waliokuwa zaidi. Wale wafanya biashara, wale wenye taaluma waliochagua wakasema tutaifanya kazi ya Mungu, Mungu aliziongeza zaidi. Na niwaambie hivi, siri iko hapa. Anayelinda mambo yetu jamani ni Mungu, lakini tumeruhusu kuwa naye na ubia. Mungu ni mlinzi mwaminifu. Na Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Lakini tumeamua kuwa wabia na Mungu kwamba Bwana, nitafanya kwa ulichonipa, kwa karama ulizonipa, kwa vipawa ulivyonipa, nitafanya kazi ya Bwana. Na hatufanani, hatufanani. Kila mtu ana namna yake. Tuliwahi kuwa na mtu mmoja, huyu bwana anapafahamu maeneo, nichunga kijiji fulani. Kuna bwana mmoja aliniambia, mimi pastor, mambo ya kusimama hapo mbele siwezi kuhubiri hapo, ukitaka nisije kanisani nipange. Nipange. Namwambia nini shida? Anasema kuna siku nilipangwa. Nilivyopangwa ndugu yangu. Anasema nikaambiwa bado nusu saa. Muda tu mwingi. Sasa nusu saa mbona muda mchache? Sasa ndugu yangu, dakika 7 hubiri limeisha. Naona ndio watu wanaanza kunisikiliza. Nikaitisha kwaya mje muimbe. Kwaya zikaimba nyimbo ngapi? Akiangalia anasema bado dakika 19. Sasa namalizaje? Alivyotoka hapo akasema msinipe tena kuhubiri. Ila yule jamaa ninachokumbuka alikuwa fundi ujenzi. Akasema kokote utakachotaka nifanye pastor kwenye nyumba, mi naomba tu niondoke na sabuni basi. Tulijenga naye makanisa. Akasema karama na kipawa changu cha kujenga sasa vitamjengea nyumba ya Bwana. Haujawa baraka mpaka pale kile ulicho nacho kitakapokuwa baraka kwa kazi ya Mungu. Na hiyo ndio dhana kwa ufupi ya ATAPE. Kwa hiyo sasa kile Bwana alichompa Suleiman, ile karama Bwana aliyomjalia Suleiman ikavuta ulimwengu. Na huyu mama alivyokuja, yalitokea mambo kadhaa kwa huyu mama. Jambo la kwanza, huyu mama hakuwa Mkristo, hakuwa Mwebrania ama Myahudi, lakini akaongoka kutokana na vitu Bwana anavyofanya kupitia Suleiman. Alivyoondoka, aliondoka akiwa mpya. Hivi kweli ile biashara yako, sijui unauza nini, sijui unafanya, mtu akitoka pale anaondoka alivyokuja au anaondoka akiwa amemfahamu Yesu? Baada ya watu kuja kwenye unachofanya, wanaondokaje? Kwa hiyo akaongoka yule mama wa Sheba. Lakini haikuishia hapo tu. Kilichotokea ni hiki. Sikiliza maneno ya huyu mama aliyoyaimba pale wakati baada ya kumuona Suleiman. Sikiliza alichoimba. Naomba ninukuu maneno machache. Anasema hivi, mama alichosema. Anasema hivi: na ahimidiwe Bwana Mungu wako Ndivyo anavyosema huyu mama, aliyependezwa nawe ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana Mungu amewapenda Israeli milele. Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme, ufalme ufanye hukumu na haki, na ahimidiwe Bwana Mungu aliyekufanya kuwa mfalme. Na watu wakituona tunafanya mambo yetu waseme na ahimidiwe Bwana Mungu wenu ninyi Waadventista wa Sabato. Jamani, haleluya, wanavyoona. Lakini Yesu anamuelezeaje huyu mama? Sikiliza anavyomueleza Yesu. Yesu anamtaja, anasema Malkia wa Kusini, ndiye huyu huyu katika Luka 11:31, siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia. Wale wazee waliokuwa na mchallenge wa Kiyahudi, anamwambia sikilizeni, kuna mama mmoja alipoona mtu mmoja aliyemfahamu Yesu anavyofanya mambo yake, anavyojitoa kwa Bwana, alikuja. Yule ni Malkia wa Sheba. Anasema huyo atakuja kuwahukumu nyie mliopata nafasi ya kunisikia na kuniona. Huyu mama ni miongoni mwa watu ambao tutawaona katika makao ya milele, lakini ni kwa sababu waliona mtu ambaye ni mwanaATAPE wa leo tungesema, aliyeamua kufanya vitu kwa namna tofauti vinavyoleta utukufu mbele za Bwana. Akasema hapana. Lakini la tatu linalokushangaza ni hili, fursa zilizoko Sheba. Huyu mama hakuja peke yake bwana, alikuja na shehena, dhahabu, fedha, manukato mengi. Tena Biblia inasema hakujawahi kutolewa manukato mengi kama yaliyoletwa na huyu mama. Watu wakikutana na Yesu bwana, mioyo inafunguka, wanatoa kwa ajili ya Yesu. Mama akatoa. Alafu nilishangaa bwana, kumbe hapo ilikuwa ni mwanzo tu. Baadaye akaagiza meli, meli ikaagiza tena, sasa kwa niliyoyaona jinsi unavyoyafanya kwa Bwana. Alafu akasema sasa meli tena nyingine ilete. Ikaleta mizigo na mizigo na mizigo na mizigo kutoka Sheba. Naomba nimalizie kwa kusema Sheba ni hapo mnakoishi. Kuna fursa nyingi. Mungu akupe macho ya kuziona. Alafu ukiziona jijenge, alafu jenga ufalme wa Mungu. Mambo mawili sasa ya kufanya kabla Yesu hajaja. Moja, jijenge, jiimarishe. Mbili, jenga ufalme wa Mungu. Yaani fanya kazi kuliko ilivyo kawaida kwa ajili ya jambo la Bwana, na Bwana atakubariki. Siku moja niliwahi kuhubiri kwenye mikutano mikubwa sehemu fulani, Pastor Manyango. Haikuwa hapa, ilikuwa nje, haikuwa nje Tanzania. Akatokea mtu mmoja, nikawa nasema hivi, ikiwa Mungu amekupa uhai na umepata neema ya kuishi na unafanya kazi na Bwana amekujalia, la maana ni hili tu, hiyo kazi ikue, Bwana aisimamie, na wewe kila unachofanya kilete utukufu mbele za Bwana. Sio kujitukuza mimi wala kujiimarisha mimi tu na kusahau kazi ya Bwana. Na hicho kitu Mungu anakihitaji na yuko tayari kuwafanya watu hapa katika huo mji wanaotaka kufanya hivyo wafanye, na Mungu yuko tayari kuwatengeneza. Sasa nilisema nikimaliza haya mahubiri nitatoa wito wanaosema tunataka tulicho nacho, tunataka tulivyo navyo. Kwanza Bwana avifanye viwe na mvuto katika jamii inayotuzunguka, lakini ya pili vijenge kazi ya Bwana kwa uaminifu wa kumrudishia Mungu anachohitaji. Nikasema tukimaliza tutapiga magoti. Nilivyosema hivyo, yule mama akawa anakuja kule, nikiongea anasema amina, anasimama kabisa. Yaani kila nikiongea akisikia ni pointi anasimama, anasema amina, anakaa. Lakini mwishoni nikasema sasa mnaosema kwamba mimi na nilivyo navyo na vipawa vyangu, kwanza Mungu avilinde, aviimarishe, avikuze, alafu vitatumika kujenga ufalme wa Mungu. Ndicho nitakachofanya. Waje mbele.
Nashukuru yule mama alikuwa mtu wa kwanza. Ila alivyokuwa kwanza amevaa, hebu mnitazame wote sasa. Alivyokuwa amevaa kwanza, wewe mwenyewe unatetemeka. Ila alivyokuja sasa kujitoa kunako kuliniogopesha. Maana alijitoa, macho kwanza, uso wote umejaa machozi. Analia. Amepanda hapa. Alafu akaja, mimi niko hapa, yeye akaja hapa. Hapa Waingereza wanasema zero distance. Sasa ndio nikasema hata kama ni kujitoa, ndio ujitolee kwenye pua yangu. Kujitoa gani huko? Mimi nilichokifanya, nikawa narudi hivi nyuma. Nikirudi naye anarudi. Mimi niko serious, yeye analia. Nikirudi yeye anarudi. Nikirudi yeye anarudi. Nikirudi yeye, nasema sasa hapa nitafanyaje? Alafu nikasema basi tuombe. Nikawa namkonyeza shemasi mmoja kwamba aniangalizie usalama wangu. Shemasi hana habari, ananiangalia. Mashemasi mwe mnafanya kazi karibu na wachungaji, kuangalia usalama wangu. Hana habari, ananifuatilia tu. Mimi nahangaika pale mimbarini. Baadaye akasema tupige magoti, ulisema mchungaji. Akaingiza neno hilo. Sasa akasema tupige magoti. Niliomba ombi hilo. Kwa kweli, yani niliomba, yani jicho moja liko wazi linafanya namna hii. Alafu lingine, nilivyomaliza tu lile ombi akanishika mkono tap. Akasema nataka kuongea na wewe. Nikamwambia sasa labda baadaye kidogo, kwa sababu unapumzika kama nusu saa, jioni naanza mahubiri kwa njia ya projector. Kwa hiyo ukija labda kesho, asema au tuongee nusu saa, asema nusu saa haitoshi. Lisaa halitoshi. Masaa mawili hayatoshi. Sasa huyu mtu au jini, nikaanza tena kuwaza mengine. Nimekutana mtu gani huyu? Sasa lisaa tena halitoshi. Masaa mawili hayatoshi. Hakuna muda unaomtosha yeye yule mama. Akasema labda masaa matatu na kuendelea. Akasema unaweza kuja saa 2? Sasa nitakuja. Saa 2 usiku bwana. Akaja. Alafu alivyokuja amebadilisha nguo. Amevaa smart. Amevaa vizuri kweli kweli. Alafu amebeba maji haya makubwa ya kunywa. Ambia mchungaji, umehubiri sana. Sauti imekauka bwana. Chukua chupa moja. Kunywa maji. Sasa ninywe? Nisinywe kwanza. Sasa utakunywaje tena haya maji? Humfahamu wewe kinachoendelea. Nikajiongeza. Nikamuita mzee wa kanisa kiongozi. Mzee wa kanisa kiongozi hapa nani? Mzee nani? Mbeba. Niambia mzee Mbeba, njoo bwana. Kunywa maji hapa sasa. Pastor, umejuaje nina kiu? Kumbe mimi nikasema anywe kwanza mzee. Kama atatangulia mzee nione usalama wangu. Maana bora mzee atangulie kuliko nani jamani? Mchungaji. Nikampa mzee kwanza akanywa. Nusu saa hivi ndio vipi mzee sasa? Tupo salama pastor. Basi yule mama nikasema kumbe yako salama. Nikamwambia mama tuongee sasa. Nikachukua viti sasa, siongee na wewe nje. Twende ndani. Mama ni usiku. Kazi nataka tuwe wa zaidi ya mmoja. Sasa nakutaka wewe tu. Hichi kisa nitakimalizia mchana. Mnaonaje? Bwana, nimalizie somo au kisa? Nyinyi mnapenda visa kuliko masomo. Sasa sababu watu wana matatizo hapa. Yule mama akasema tuingie ndani tuongee. Ambia mama, sasa ngoja nichukue sijui ni sasa wewe mwenyewe ulisema hivi, saa imefika ya mimi na nilivyo navyo vijenge ufalme wa Mungu. Una wasiwasi gani? Si uliongea muda ule? Twende ndani. Sasa nikasema alivyo navyo vinaishia wapi kwanza? Baadaye nikawasha taa kanisa zima kwanza. Lote nje taa. Alafu tukaingia ndani bwana. Tulipoingia akawasha, nikakaa kwenye meza, akakaa kwenye kiti, mimi nikakaa kwenye meza. Miguu yangu inaelekea nje. Nikasema litakalotokea hapa pya nachomoka.
Baada ya mazungumzo hapo, yule mama alitoa accountable. Akasema, nilifikia hatua ninafanya kazi mimi kwa ajili ya ufalme wa yule mwovu, na nikagundua ni hivi, ni aidha uwe mtendakazi wa Mungu au uwe mtendakazi wa yule adui. Akasema, unafahamu watu wanaofanya kazi na shetani hivi, unawafahamu au unasikia? Nikamwambia, Sasa sikiliza, alinieleza yule mama, hata siwezi kueleza mengine hapa, masaa 3 hivi na hivi na hivi. Ulisikia kwenye vyombo vya habari mtu fulani alikuwa anatafutwa aliyefanya tukio hili? Nikamwambia ndio. Asa ni mimi. Alinipa listi ya watu wa kuwaombea zaidi ya watu 700 ambao wanafanya naye matukio, siwezi kuyataja hapa kwa usalama. Akaambia sasa nithibitishie, inawezekana kweli mimi na nilivyo navyo kweli vikageuka kuwa nyenzo ya kubeba kazi ya Mungu, inawezekana. Akamwambia mama, Yesu anaweza kubadilisha. Baada ya hapo, sijui ilitokeaje, aliimba ile Zaburi ya 51 mwenyewe, tukawa tumepiga magoti. Baada ya kupiga magoti kumaliza, nikamwambia vingine kalete tuchome ili uanze maisha mapya. Akaleta madude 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 ya ajabu ya kutisha, ya kutisha. Baada ya hapo akasema, tangu sasa nusu ya mshahara wangu nitautoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unataka nifanye nini mchungaji? Nikamwambia nahitaji Biblia. Akasema nitakaposikia mikutano unafanya, mimi nitakuwa nanunua Biblia kwa ajili ya wokovu wa wengine. Na nilifanya naye karibu mikutano 5. Anakuja analeta Biblia, anasema nusu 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 ifanye kazi ya Bwana. Baadaye siku moja akakuta watu wanahubiri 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 wanahubiri, basi unaweza ukabatizwa tu unavyotaka, sijui nini, hata pombe ukanywa. Akaomba mic, sasa msidanganywe, sio kweli. Mkutano ukavurugika. Akanipigia akasema, leo nimehubiri mpaka nimevuruga mkutano. Nikamwambia huwa hatuhubiriki hivi mwenzetu, umezidi. Lakini pointi yangu ni nini? Wewe unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Katika fursa ulizo nazo hapa Chalinze, kama ni sheba yako na pesa ulizo nazo na taaluma ulizo nazo. Rafiki zetu ATAPE wamekuja kusema tuone fursa tuzibadilishe zibebe kazi ya Mungu. Mimi nimemuomba Mungu sana, wachungaji wenzangu wako hapa, kwa chochote kile alichonipa karama yangu, Mungu anisaidie nifanye kwa namna yoyote kwa ajili ya kujenga ufalme wangu. Hicho ndio nachoona cha maana, ili siku Yesu atakapokuja, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha ya Bwana wangu. Hilo tu ndo nalotamani nisikie. Na hivyo basi, ni wangapi wanaosema mchungaji, sio wewe tu, yapo mambo mengi yanayohitaji kuwezeshwa. Mimi Bwana amenijalia fani, hata sijajiunga na ATAPE, sikuwa hata najua umuhimu wake. Mungu nisaidie. Sasa najitoa upya, naomba Mungu anifanye kuwa chombo chake. Ikiwa ni kusudi lako, si usimame tunapoomba mchana wa leo. Ni wito adhimu kabisa huu, sio wa kila mtu. Sasa Mungu nisaidie, taka kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Sauti ni yake Bwana. Kwenda nani tayari?
Sauti ni yake Bwana. Twende. Sauti
Sasa na unasema nahitaji, natamani, ikiwezekana na mimi niwe sehemu ya wanaATAPE, maana sikuwa nimejiunga, lakini leo natamani niungane na wenzangu kufanya kazi ya Bwana kwa fani yangu, kwa biashara yangu, kwa kazi yangu, niko tayari. Watu wa namna hiyo ni wa thamani sana mbele za Bwana. Unaweza ukapiga hatua hapa karibu nami. Unaweza ukapiga hatua hapa karibu nami. Unajitoa, unasema viongozi wapo hapa wa ATAPE, naungana na nyie katika kazi ya Mungu. Haya, wakati tunaendelea na beti la pili, karibu.
Kama huwezi safari,
Je, yupo?
huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu.
Je, yupo? Pana watu karibuni wasiomjua Yesu, wasiomjua Yesu.
Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi.
Jinsi ya malaika.
Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, Bwana
Pana watu karibuni kiwatolea watu
watolea watu nafasi ya uzima kwa sala na kwa sadaka watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono.
nafasi ya watoa msaada kama Haruni.
Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu.
Roho za watu zikifa, Bwana akikuita.
Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitu.
Niombe niite sasa wale viongozi wa ATAPE kutoka makundi mengine, viongozi wa ATAPE kutoka mitaa mingine wasogee hapa, karibuni tena. Viongozi wanaowakilisha maeneo mengine, karibuni. Walitumwa na makanisa yao, karibuni,
Kwa furaha, kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
karibuni, karibuni rafiki zangu. Bwana asifiwe. Bwana atupe macho ya kuona fursa zilizoko Sheba, tuzione, tuzikamate hapa Chalinze na maeneo yote kwa jina la Yesu. Alafu hizo fursa tujijenge na kujenga ufalme wa Bwana, tuimalize kazi tukapumzike nyumbani. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, wewe umetuweka duniani kwa makusudi maalum, na ulipotuweka duniani kila mtu umempa kipawa, umempa karama yake, ndani yake umekabidhi ambacho anapaswa akitumie kwa utukufu wa jina lako. Huyo Sulemani uliyempa hekima alifanya mambo yaliyovuta ulimwengu mzima. Watu wote wakaja Yerusalemu, wakaingia Yerusalemu kanisani, wakaingia Yerusalemu kuja kutafuta kile ambacho Sulemani anacho. Mungu, ninaomba vipawa vyetu viweke wazi kwa jina la Yesu. Vile ambavyo tulivifunga na kuvizuia, saa imefika vitumike kwa jina la Yesu. Ninawaombea sana kila mtu aliyeko hapa na wale ambao wanatufuatilia katika channel hizi mbili. Baba, wabariki kwa jina la Yesu. Fungua biashara zetu, fungua kazi zetu Bwana, zifanye kuwa kituo cha mvuto kama kazi za Sulemani. Alafu utakapotubariki, tusaidie kuwa waaminifu wa zaka na sadaka. Katikati yetu asitokee mwizi wa mali yako, ili Bwana umbariki zaidi na kuzidi. Ninaomba hivi siku ya leo hapa Mji Mpya na ikawe siku ya kukumbukwa, kwamba ndipo siku ulipofungua watu kiuchumi kwa jina la Yesu, ndipo siku ulipowapa watu macho ya kuona kwa jina la Yesu. Na siku zingine tukaje hapa tukiimba nyimbo za ushuhuda kwa jina la Yesu, kwamba umetutendea Yesu. Ninaomba ombi la pekee sana kwa ajili ya chama cha ATAPE. Kibariki Bwana, kibariki. Kama shetani anakishambulia, na mkemea kwa jina la Yesu. Kakizungushie wigo wako, kakikuze Bwana, kikafanye kazi yako kwa jina la Yesu. Bariki wachungaji walioko hapa, bariki wazee wa kanisa, bariki washiriki walioko hapa. Na kama katikati yetu kuna mgonjwa, ile nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba ikamponye kwa jina la Yesu. Siku ya leo na ikawe siku ya kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Mkiwa mmesalia hapo, tusikilize maelekezo ya kiongozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba msiondoke kidogo.